Sio, mwangalie, mimi namjua, sio yeye.
Aslay anataka aende. Wewe video umebahatika kuiona?
Yes, nimeiona sasa jamani.
Kumbe kweli ipo.
Eh, ipo, sio yeye, ndio maana nakwambia sio yeye. Video nimeiona, sio yeye. Yeah. Wanaume wengi wa Tanzania hamjui kufanya mapenzi, hamjui. Uongo? Wewe unajua kufanya mapenzi? Unajua?
Hakuna mwanaume anayejua anayejisi.
Hakuna. Yaani nyinyi mmependa mputa mputa, ni mambo ya mputa mputa. Ah, kwenda tena na nyuma ya kamera ndo kabisa unaonekana shangingi. Mtu ikisimama tunataka kumfujo. Tafikiri tuko vitu na. Anawafundisha jinsi ya kufanya mapenzi. Yes, mtakuwa mlipe. Inabidi Lilian uweke pale nini, uweke namba ya sadaka.
Naam.
You are helping a lot of these niggas out here.
Inawezekana Aslay pia alilipa vizuri.
Sikiza. Lili hajafanya hicho kitu.
Kwa pale wale wanasema oh, Aslay anataka aende.
Yule sio, mwangalie, mimi namjua, sio yeye.
Wewe video umebahatika kuiona?
Yes, nimeiona sasa jamani.
Kumbe kweli ipo.
Eh, ipo, sio yeye, ndio maana nakwambia sio yeye. Video nimeiona, sio yeye. Yeah.
Sawa. Moja kati ya kitu ambacho binafsi kinaniumiza kama kweli sio yeye. Vipi kuhusu brand ya msanii mkubwa kama Aslay? Watu haoni kama wanaweza kawa naiharibu kama hicho kitu hakipo kabisa?
Kiki, aitumie hiyo kama kiki.
Apite nayo.
Apite nayo. Siku hizi watu wanalipa hela kupata kiki, ndugu yangu. Aslay sasa hivi anatakiwa atoe miziki mingi sana, ametrendika, alikuwa ameshasahaulika. Amesahaulika. Sasa hivi Mbosso ndo anajulikana. Sio alikuwa sehemu moja wale. Sasa hivi Mbosso Aslay alisahaulika kabisa, na wakati ndo alikuwa ndo mkubwa kwenye kile kikundi chao, mkubwa na wanao. Uongo. Aslay ndo alikuwa anajulikana kuliko hata Mbosso. Sasa yes, yeye ndo alikuwa anatoka kuliko. Mimi nilikuwa namjua Aslay. Mama sijui nini ya. Kwa hiyo sasa hivi Aslay is your time. Mungu amekuamsha, amka nalo ndugu yangu. Unaona unajifunika nini?
Kwa hiyo hatakiwi kukaa kulia.
Anali mtu mzima kwanza akilia nitamtandika vibao, analiaje upumbavu. Amke aenda ka shoot video. Shoot video. Mbona Mbosso anaimba matusi huko? Kwamba kuna mtu anaimba matusi kama Mbosso. Sasa yeye ameyafanya nini ya trendi. Ah.
Okay. So atumie kama anavyotumia Lili.
Slay wewe.
Lili anaendelea na video zake na programu zake.
Yes, na aendelee. Aendelee sasa unajua.
Okay.
Yeah, it is what it is.
Ah, se. Aidha mimi nimeweza nikakwambia ICOME ile strong inakusweet sana, ina deserve kuwa pale.
Yeah.
Ni rahisi au ni ngumu kiasi gani kuwa strong ICOME?
Ni rahisi, sio rahisi kuwa strong. Kwa sababu mimi nimeamua kufunga macho kwenye jamii. Jamii waga wana perspective zao wenyewe wanazozijua. Mimi I don't care how you look at me. Mimi kuna maisha niliyopitia, nilikuwa niko peke yangu. Unajua ukiwa una shida, ukiwa una shida hauonekani. Ukiwa tajiri ndo unaonekana. Ukiwa una shida hakuna, unakuwa transparent, yani unakuwa invisible. Lakini ukipata hela ndo unaonekana. Mimi kuna kipindi nilikuwa na shida. Ulikuwa unatembea barabarani hakuna anayekuangalia. Hakuna anayekuangalia. Najua kuwa mpweke kukoje. Najua kuwa peke yangu kukoje. Nobody give a damn about you. Kwa hiyo mimi waga naishi maisha yangu nikiamua hata kuuza figo it's me, kwa sababu najua kuwa peke yangu. Nimekaa peke yangu ndani ya miaka 7. Nikisema peke yangu hakuna mama, hakuna baba. Kuna scenario ilitokeaga mimi na wazazi wangu, we were not good, mimi na kiburi changu, nikaja da nikajua maisha ndio maisha, we nilitandikwa. Lakini Mungu alikuwa ananionyesha pale, this is how. Hii ndio maisha yalivyo, ukiwa hauna uonekani. Lakini nilianza kupata vijisendi, vijisendi, nashangaa marafiki wanakuja. Mimi nimeanza kupata marafiki baada ya kupata ile kujua kwamba naweza kuvaa nguo fulani nini. Lakini before nilikuwa mpweke. Kwa hiyo kakangu, hata wewe usiangalie jamii inavyosema. Jamii wako rahisi sana kukujaji, lakini kukusaidia ukiwa unahitaji pesa hawako. Kwa hiyo mimi I don't, chochote kinachotokea mbele yangu nitafanya. Hata kama Aslay anaweza kuniambia tukashoot video, tutaenda.
Kwa hiyo unampa offer video.
Na power.
Sasa hii itakuwa ile live kabisa uhalisia au ya wimbo?
Hii, kwani video gani? Nimesema ya wimbo. Kwani unadhani video gani?
Najua kama ile ile.
Hapana, ya wimbo jamani. Mimi nampenda Mungu, kwa hiyo siwezi fanya ujinga. Watu wanaoa malaya na wanaseto. Watu wanaoa machangudoa na wanaseto. Sembuse mimi. Na mimi unaweza ukaniweka ndani ndo nikawa changudoa, ndo nikapata idea ya kuwa changudoa. Maybe kwa sababu sijaridhika na situation, so sometimes situation inageuka kuwa tricky. Understand? Kwa hiyo it's just
Wewe si kungwi na mimi si kungwi wala nini.
yeah.
Lakini tunaona haya yanayofanyika. Naamini pia na sisi kama jamii Tuna mawazo yetu kupokea ama kutopokea.
Yeah.
Kama kweli, kama nilivyosema, moyo hautibiki kwa kuambiwa mpaka upate mtu sahihi.
Yeah.
Unadhani hawa makungi wana nafasi ya kubadili mioyo yetu zaidi?
Wanayo somehow, unajua therapy ipo kutulinda, kwa sababu usicheze na mtu kuumizwa moyo, unajua eh? Yani therapy ipo kutulinda moyo, lakini sio kutuponya. Ni kama mtu ukiumizwa moyo kama vile una ukimwi yani. So therapy ni kama ARV kwako. Kwa hiyo is that yani zipo kwa ajili ya kutulinda moyo kwamba it's okay, it's gonna be okay. Wapo, wache wawepo, ni lazima wawepo.
Asante, nilikuwa natamani jibu kama hili. Wapo, acha wawepo na waendelee kuwepo, lakini wamekuwa wakilalamikiwa wao wenyewe wana ndoa mbili zimemshinda au hata na mahusiano yaliyo.
Yeah. Yeah. Sasa kwanza makundi sio wanafundisha kuzini jamani. Wanafundisha kutomba. Makungu wanafundisha kutiana bwana. Makungu wanafundisha kutiana. Uongo wewe, njoo hapa. Naenda wapi? Makungu wanafundisha kutiana bana, hawafundishi kupenda.
Kwa wao ni lile tendo tu.
Aha. Kufanya mapenzi hakumtulizi mwanaume wala mwanamke. Asikudanganye mtu, kwa sababu kufanya mapenzi ni kitu kifupi sana, kifupi sana kwenye maisha. Yaani ni kitu ambacho ni kina take very small place kwenye maisha. Ndani ya 24 hours ni kitu kinachukua masaa. Tumeshamaliza kufanya mapenzi, kinachofuata ni nini? Tunakuwa reality sasa. So mapenzi
Lile tendo halimkalishi.
halimkalishi mtu kwenye ndoa wala kwenye mapenzi, ndugu yangu. Kuna ndio maana wanaume unakuta utaenda utamfanyia vyote vya kufanya, aenda kumwoa dada wa kawaida tena msabato, maana anachochagua yeye ni wa kuishi naye, sio kufanya naye mapenzi. Umeelewa? So yeah, mapenzi hayamtulizi mtu kwenye ndoa, my brother.
Sasa hapo hapo naamini unafahamu trending, watu ambao wanakuwa maarufu kwa kitu fulani, watu wanaotufundisha namna ya kufanya haya haya mapenzi ndio wamekuwa maarufu zaidi siku hizi kuliko tunavyofikiria.
Yeah.
What's your comment?
Siku hizi sisi si watu wanajiuza ndugu yangu, kwa hiyo lazima tupeane maujuzi. Wakaka wanajiuza, wasichana wanajiuza, wanategemea nini?
Ah, kwa pana biashara pa.
Siku hizi kila mtu kazi kazi. Unaenda
Kwa mtu anaweza kama mwalimu, kumbe ni njia moja wapo ya biashara.
wewe unaenda klabu unamdangia mkaka, kumbe naye anamdangia mama, unasema. Tena wakaka wanaenda gym wao ndio usiwaamini. Ukiona mkaka amejaa amekaa nini, kimbia. Kimbia mwizi. Mwizi.
I say.
Siku hizi kila mtu anajiuza, kila mtu anajiuza. Tena tunaenda klabu siku hizi ndugu yangu, kila mtu mpaka wababa wanajiuza. Kwa hiyo
Lakini kuna wengine makungwi ambao wanalalamika, mna kwenye mitandao tunawazushia mambo ambayo si wao wanaoyafanya, wao ni kutoa elimu tu, mengine wahusiki nayo. Kwa mfano dada Lili.
unataka kumsema ule mtoto. Oh, kale karafiki kangu sio yeye.
Kalili.
Lili sio yeye amefanya hicho kitu, sio yeye. Ni Uweni sasa hivi hapa ni Uweni. I know that girl. She's a fearful kind of ni msichana ambaye anamwogopa Mungu, anampenda Mungu, hawezi kufanya upuuzi. Hawezi. Wamemsingizia tu. Unajua na mwenyewe hata amekubali na ameenda nayo, ameingia nayo, yeah. Mimi huwezi kunikuta najirekodi. Na kama mtu amenirekodi huko uliko, ningekushika. Na nitajua nani kwa sababu I know sibadilishi badilishi ndude. So I know nikirekodiwa najua ni nani. Lili no. Lili haja sio yeye.
Umesema ni mdogo wako, ni mtu wako wa karibu. At the first umeona
Sio mtu wangu wa karibu, ni mtu ambaye namjua. Kuna ni mtu ambaye nishakuwa naye karibu. Kwa hiyo I know that she is not her. Yeah.
nimependa kitu kimoja, yeye anaendelea kufanya mambo yake, hajaumia sana ingawa amesema.
Kwa nini ameumia? Yaani kwenye haya maisha ndugu yangu, Gigi, unaona issue ya Gigi? Gigi ameumia. Ndio kwanza akapewa ubalozi. Kila linalotokea mbele yako kwenye maisha yako linakuja ili uimarike. Na ukiamua likushusha litakushusha tu. Haya, video imeshachuja, nilie nifanye nini? Hivi video yangu jamani, kama utunayo usitoe. Sijui nitafanya nini mimi, nitaambia watu nitafurahi, nataka ubalozi wa condom.